We vipi? Nini? Kuna nini eh?
Kama unaomba nisaidie, kuna wale wanataka kuniua mimi kakaangu.
Akina nani? Hebu tulia kwanza. Wewe ni nani kwanza?
Kama naomba tu nisaidie.
Wewe.
Poa, sikia. Hebu tulia ili. Sawa, sikia babu. Sisi hatuna shida na wewe. Sawa sawa. Sisi tuna shida na mtoto mmoja hivi kali kali hivi alafu kasuka nywele kama wewe. Sema yeye kasuka
Vitunguu.
Jebula kukatiza mitaa hii.
Sema sikia, oya, wewe umemng'aza hujamng'aza kwenye mazingira, amepita hajapita? Wewe unafahamu kuhusu nini?
Oya, hebu tulia. Mimi sikuogopi na hilo silaha lako.
Eh?
Alafu sio kaza kaza sura, wewe mchumba.
Uhakika. Oya.
Oya. Ameenda hivyo.
Eh?
Hebu naomba unieleze. Wewe ni nani na wale waliokuwa na kukimbiza ni akina nani? Na kwa sababu gani iwe usiku?
Kakangu samahani. Naomba unisaidie kwa usiku huu mmoja tu. Naomba niweze kuhifadhi mgongo wangu. Ikishafika tu kesho asubuhi nitakwambia kila kitu na nitaondoka. Naomba unisaidie tu kwa leo tu kakangu, usiku huu mmoja.
Mimi nakuhifadhije hii hali kwamba sikufahamu, sikujui? Hmm? Kama ukiwa mwizi je?
Hapana kakangu, naomba tu nisaidie kwa leo. Mimi ikifika tu kesho asubuhi naondoka, nitakueleza kila kitu. Naomba tu niegeshe mgongo wangu kwa leo. Nakuomba.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi siwezi kuhifadhi mtu ambaye simfahamu. Unifahamu, sikufahamu. Ukipata matatizo unafikiri inakuwaje?
Nakuomba kakangu, naomba unisaidie. Mimi kama binadamu mwenzio, naomba tu nisaidie kakangu.
Hebu nifahamishe unaitwa nani kwanza?
Naomba nisaidie kakangu. Kaka Mungu ikifika tu kesho mimi naondoka. Nitakwambia kila kitu. Naomba nisaidie nijihifadhi tu kwa leo, ndio usiku mtoto wa kike anaenda wapi?
Mimi nakuhifadhije hii hali kwamba sikujui?
Kakangu mimi nimechanganyikiwa, siwezi kueleza chochote. Hata nikikueleza unaweza usinielewe. Naomba tu nijihifadhi leo, nijistiri tu. Kesho asubuhi tu ikifika naondoka, nitakueleza kila kitu. Naomba tu nijihifadhi kwa leo.
We binti. We binti. Hebu amka uweke neti basi. Wewe. Halo? Wewe. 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 Hebu amka basi. We binti wewe. Wewe. Hebu amka basi. Lakini nilikwambia mimi. Mimi nilikwambia wewe. Sasa kwa nini?
Oa Brown. We Brown wewe. Oa dogo. Wewe dogo vipi?
Shwari wewe.
Mimi nakuita mtoto nyumbani nakuita, naenda toilet narudi. Nakustua tena kuja nakugusa vipi mzee? Una mawazo gani mdogo wangu?
Basi ndio anakuja sasa.
Nakuita muda wote hapo unasikia na maana. Mimi nakuita tangu pale. Nakuita kishenzi naingia toilet nakuita. Bana kuja kukugusa ndo nastuka. Fresh. Kimchongo huo uko fresh.
Niko poa.
Au sio? Haya poa kama uko fresh.
Brown. Brown. Brown.
Oa.
Kuna mzigo wako hapa mlangoni, njoo uchukue.
Mzigo? Haya, nakuja.
Haya.
Ayo. Ayo. Kweli ayo.
Nani?
Mimi hapa Brown. Ndio umesema ule mzigo ameuleta nani?
Mzigo? Mzigo gani? Mbona sikuelewi?
Ulivyokuja kunigongea ukasema kulikuwa na mzigo, umeniambia kuna mzigo wangu nimeukuta pale. Sasa
Mimi ndo nimekuambia una mzigo wako.
ndio
Unajua unavyoniambia hivyo unanishangaza. Mimi sijakuita na sijakwambia chochote kile.
nimesikia kabisa umeniita, natoka sikuoni, sijui ndio ulikuwa umeingia ndani pale kabisa, nimeona mzigo. Sasa nashangaa ulikuwa hapa lakini muda si mrefu mimi nimeutambuka hapo, nimekuja hapa ndio nilikuwa nataka nijue sasa nani ambaye ameuleta. Sasa si ulikuwa hapa,
Si ungeonekana huo mzigo? Mbona siuoni? Ha?
ulikuwepo hapa, lakini mimi hata dakika 5 hazijafika nimekuja ku, lakini vipi?
Safi, habari? Salama.
Salama, niambie.
Sasa mimi sikuja hapa kupoteza muda. Nilichokuja nacho hapa ni kuyasema yale ambayo nimeyaona ukiwa umeyafanya. Tena nimeona tangu umeanza mpaka unamaliza.
Mbona mimi sikuelewi? Kwani wewe ni nani?
Utaijua unifahamu tu siku moja. Lakini ninachokiomba kwako, useme kwa wewe ndio uliyefanya. Naomba watangazie umma kuwa wewe ndio umefanya jambo lile. Wewe ndio umefanya mauaji ya yule binti. Lakini kama usiposema, basi mimi nitasema. Tena nitasema kuwa wewe ndio uliyefanya na muda fulani na saa fulani. Nakupa muda wa kulifikiria hili. Lakini nakuomba isichukue muda sana. Wewe umekwisha sema. Sawa sawa?
Lakini mbona sikuelewi chochote?
Utanielewa tu baada ya kusema.
Mdada mzima ovyo, mdada mtu mzima usiojielewa wewe.
Kwanza hivi kitu gani ambacho unajivunia mpaka unasimama unaongea na sisi?
Ha? Hivi hujui mimi najivunia kitu gani? Hujui kama mwanamke? Mna kipi hapa cha kunisumbua mimi?
Wanakujua mtaa mzima, lakini sio sisi, hatukuogopi wala nini.
Kwa kipi hapa? Kawaiteni watu wengine kama nyie.
Unatuweza sisi. Nguo zenyewe hubadilishi. Utatufananisha na sisi ambao tunabadilisha vijora kila siku.
Vyenyewe 500 hivyo vijora.
Utakuja kutufananisha na sisi. Nyuma mbele ueleweki, ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda.
Mimi ndo binti Mashaka, sio kwa na mashaka yangu. Mtaa mzima anataka mimi ndo binti Mashaka. Nendeni mkawaite wengine kama nyie ndio mja kunifuata mtu kama mimi. Si mnanielewa?
Kwa mashaka yako yanasaidia nini kwa mfano?
Mimi nina sudi mzuri mtoto wa watu. Mimi binti Mashaka, nisiokuwa na mashaka, nisiokuwa na mashaka. Wajukuu subuana. Leo vitapata vitikisiki.
Na kwako.
Nendeni babu we. Wanawake kama wanaume. Mko na mikorogo imedunda, msipake poda mtapauka. Leo hadi mikorogo ya buku inawashinda. Tu rangi mbili mbili kaza mkola.
Odi.
Karibu.
Habari yako mama?
Salama, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mama.
Nilikuwa namuulizia binti Mashaka.
Binti Mashaka? Umemwona?
Ameingia humu ndani muda si mrefu.
Binti Mashaka. Umemwona kaingia humu ndani? Sio kweli.
Yeye alitangulia mbele, mimi nilikuwa nyuma yake. Dakika mbili hazijafika. Ndotoka hivi ameingia hapa ndani muda si mrefu.
Binti Mashaka unayemzungumzia wewe, mimi ni mwanangu. Sijamuona siku hizi tatu na sijui yuko wapi. Sasa unavyoniambia kaingia humu ndani ndio unanishangaza. Kaingia saa ngapi? We kijana, mbona unaondoka? Njoo niambie basi vizuri, umemwona wapi?
Sitaki. Amy.
Oh. Ndio mara moja mdogo wangu. Maana kuna shida na wewe kweli yani. Kwa nimelala hapo usingizi unanipitia.
Upepo, ni upepo hapa sio mchezo, ni kama uko ufukweni yani.
Kama nipo kweli nakwambia.
So dakta, mama mimi sije nikapata usingizi bure.
Niambie.
Safi, mambo anasemaje?
Safi za mihangaiko.
Bomba vipi?
Upo mdogo wangu?
Nipo sister.
Hapa hapa.
Nipo harakati za mjini. Sio unajua mambo mengi.
Mbona huonekani?
Nipo tunakimbizana town.
Alafu kuna kitu
Vipi tena?
kuhusu rafiki yako.
Nani? Brown?
Brown simuelewi sasa hivi amekuwa kama amechanganyikiwa, yani simuelewi hata kidogo. Sijui hata amepatwa na nini yani.
Brown mimi simuelewi kama ambavyo muelewi. Simuelewi kabisa yani. Sijui kapatwa na nini rafiki yangu. Serious yani simuelewi. Yani kama siku mbili hizi ka change yani kama kadata hivi. Unajua kuna muda mwingine unaweza kumkuta. Unamuita hata mara 4 mara 5 hadi umguse yani ndo anastuka. Akistuka tena anakuwa na maki. Vipi hapo tu? Uko poa vipi? Mimi ndio hivyo, yani ipo hivyo hivyo. Yani siku zote hivyo hivyo yani.
Yaani sio nataka kupata na matatizo gani. Hivyo nilikuwa ninakutafuta usiku na mchana. Nikueleze, niseme nikuulize rafiki yako amepatwa na nini sasa hivi?
Sijui nataka kufanya nini. Sababu kila nikijaribu kumdadisi anieleze kilichomkuta aniambie kitu. Mimi yule mdogo wangu, yani yule mwanangu sana, lakini nashangaa mambo yake mimi ananificha.
Ndio. Yaani kavurugwa sasa hivi mdogo wangu, anapita siku nyingine hata kunisalimia anisalimii, ananipita vu. Nikimuita mdogo wangu, kwani umepatwa na nini? Umepatwa na matatizo gani? Kunijibu anijibu, anafanya kazi ya kupita, hamna sister, hamna. Yaani simuelewi hata kidogo. Hivi hapa nilikuwa nasema jua linani lishaisha hapa nikutafute ili niongee na wewe nikuulize rafiki yako amepatwa na nini, kwa sababu nyewe ndio mnakaa pamoja, mkikaa mnaongea amepatwa na nini umdadisi.
Sasa ndio hivyo, mimi nitajibu kumdadisi vizuri, nitapata tu jibu kwa sababu mimi anishindi yule mdogo wangu.
Hata kwa ndio umuingiza kwenye mambo yenu, maana vijana nyie.
Hapana, yani mimi siwezi kumuingiza mkenge wewe Brown. Amini siwezi, yani mimi ni damu yangu, mwanangu sana. Yani jambo langu jambo lake. Yaani siwezi nikamweka mkenge Brown akapotea afu mimi nikawa na survive hivi. Sio kweli. Yaani jambo langu mimi jambo la kwake yeye. Tunaenda sawa hivi sambamba, lakini hivi katikati hivi karibuni simuelewi, yani sielewi ile zake. Amini. Amini.
Basi kama umuulize rafiki yako kavurugwa na nini? Maana mimi nimemuuliza kila ninapomuuliza, hamna dada mimi niko fresh. Hamna dada mimi niko fresh, basi hata simuelewi. Hapa nipo nimechanganyikiwa hata sielewi.
Usijali, mimi nitajaribu kumdadisi vizuri yani na
Hey, ayo.
Kwema.
Poa vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Naona upo.
Ah, nipo. Yaani hapo naoniona ndo nilikuwa nakuja huko huko kwenu.
Kumbe.
Eh.
Haya.
Hivi Brown yupo?
Brown.
Eh.
Brown naita.
Hayupo. Sasa ina noma, maana ndio nilikuwa nampata yeye. Poa, baadaye.
Alafu ujue kuna kitu kimoja mimi na wasiwasi. Tena kinanipa sana. Ujue Brown siku hizi amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Brown anaweza akalala na akaota sima ndoto ya ajabu huko, anataka gongea watu wote vyumbani kote, watastuka, wataogopa. Huwezi amini. Yaani Brown yule ninayemjua mimi sio sasa hivi. Naweza nikamuongesha hivi Brown tu face to face na asinijibu chochote, akaniangalia tu huyo akaondoka.
No, I say.
Ana matatizo makubwa sana. Sijui kimemkuta nini. Sijui yani hadi namuonea huruma maskini pana. Mimi usiku wa kuamkia leo kanipigia hodi, anakuja ananiambia umeniita, nasikia una mzigo wangu, wewe ndio uliniita. Kama mzigo gani? Mimi nimekuita saa ngapi? Mimi nililala, mimi ananiamsha mimi nimelala. Ananiambia masuala ya mzigo, mzigo gani? Mimi nina wasiwasi 100%. Brown ana matatizo. Haya matatizo sio hospitali, ni ya upande wa pili. Chunguza rafiki yako. Kama unahisi kama ana tatizo kabisa la kindakindaki ambalo la kutuokoa hadi sisi wengine, jitahidi umpeleke kwa mtaalamu kama.
Unajua hivyo vitu unavyoniambia hapa ni vigeni kwangu. Na sikutegemea kama ungeweza kuniambia maneno kama hayo. Unajua leo ni siku karibia ya pili huyo Brown mimi sijaonana naye. Na wala sidhani ya matatizo kama angeweza kumtokea yeye. Lakini hapa
Yule rafiki yake Emedi na wasiwasi naye. Emedi kuna kitu tu kamchezea mchezo mwenzake.
Hapana.
Usiseme hapana, lisemwalo lipo. Yaani yule mimi ninavyomuona, yaani kwa maono yangu mimi ninavyomuona, sio mtu mzuri.
Unajua wewe unamsemea.
Unaelewa?
Yeah, salama.
Salama, shikama hivi.
Wewe unamsemea mtu. Alafu ukizingatia Brown na mwenzake wale hamna kitu ambacho mimi wanaweza kukifanya mimi sijui. Yote mimi navijua vizuri tu.
Kwa hiyo unafikiri Emedi hawezi kumfanyia mwenzake hivyo vitu?
Hawezi. Na mimi naamini hawezi kabisa kufanya hayo mambo.
Emedi yule mtoto wa mjini, yule Emedi mjanja mjanja sana na haya mambo. Yaani yule mimi nina hakika 100%. Yule tu Emedi ndo kamfanyia mwenzake. Yule ndo anaonekana kabisa sio mtu mzuri, yani ninavyomuona tu hata macho yake, unajua mtu mchawi, jue macho yake tu unajulikana huyu ni mwanga. Ila siwezi kubishana na yeye sana kwa sababu mwenyewe ndo umesema hivyo na unamwamini rafiki yako. Sawa.
Tuachane na kuhisi hivyo vitu.
Sawa, sina neno juu ya hilo. Sawa, kwa vile mwenyewe umeshaongea hivyo haina shida, ila nachokusisitizia tena kwa mara ya mwisho, muhangaikie ndugu yako. Huko anapoelekea mtamkuta amevua nguo, yupo mtoni Wazizi Ali anahangaika. Shati hana juu, yupo na pensi tu anahangaika, kachafuka. Mshughulikie ndugu yako, uache masiala. Haya, mimi sina neno tena.
Sawa, sawa. Sawa. Ngoja mimi nilifuatilie hilo swala.
Haya. Haya, poa.
Haya, poa hayo.
Haya, baadaye.
Haya, salimie.
Mimi naomba juisi.
Bwana, huyu binti unamjua?
Huyo binti huwa namuonaona lakini sijui anakokaa.
Sawa, nipatie change.
Shikamoo mama.
Karibu.
Nimekuja kumuulizia tena yule binti Mashaka.
Binti Mashaka. Yaani umerudi tena leo unakuja kumuulizia binti Mashaka.
Lakini
Wewe si nimekwambia mimi binti Mashaka mimi sijamuona hapa na siku ya tatu. Hivi we kijana mzima kweli?
Mimi ni mzima ndio.
Sio mzima, itakuwa unavuta bangi.
Lakini mama, nimetoka huko nimemkuta kabisa hapo kakaa unaongea naye. Si ulikuwa unaongea naye muda si mrefu hapa, hata dakika haijaisha mamangu.
Mimi nimeongea na binti Mashaka. Binti Mashaka mimi nimekwambia nina siku karibuni ya tatu hapa sijamuona. Hivi unajua jinsi gani mimi ninavyopata tabu ya kuteseka kwa ajili mwanangu sijamuona? Alafu wewe unakuja kuniambia habari za mwanangu. Au wewe ndio ulomchukua binti Mashaka wewe labda?
Lakini mama si alikaa hapo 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 amekaa.
Njoo sasa, unaenda wapi? Hebu njoo niambie labda umemuona wapi?
Wewe ni nani kwani? Mbona umekuwa ukinisumbua hivi, eh? Kwani mimi ninakosa gani? Ina maana kukusaidia siku ile ndio imekuwa tatizo, kila sehemu ninapoenda unanisumbua eh? Mimi nimekukosea nini kwani? Ina maana unataka nijutie tena wema wangu kukusaidia tu siku ile na basi wewe kama unahitaji roho yangu chukua basi. Yaani ni bora tu kaniua nijue moja, lakini sio kunisumbua. Kwa nini sana kosa haya maisha eh? Kwa nini kila ninapoenda nakukuta? Mimi nikienda kumupo kila leo.
Kwani hakika matatizo gani?
Unajifanya hujui si ndio? Kwani wewe ni nani? Na mnataka nini kwangu? Mbona mnaniandama tu nikienda kwa matatizo nikirudi huku shida?
Vipi, umefikiria swala langu?
Sikiliza nikwambie. Mimi sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo. Wewe fanya kile ambacho unajihisi kwamba hiki ni sahihi. Kwa sababu inawezekana nikienda kushida nikirudi huku matatizo. Kwa nini? Mbona mnaniandama hivyo?
Sawa. Lakini mimi bado naendelea kukupa nafasi nyingine. Naomba uendelee kufikiria na utakapopata jibu uje uniambie kuwa utasema ama niseme mimi.
Emedi. Oh, Emedi. Emedi. Emedi.
Oa.
Njoo mwanangu.
Vipi babu?
Wewe njoo.
Una nini tena? Vipi ndugu wangu, niambie.
Nina shida. Yaani nina matatizo kabisa ndugu yangu.
Na mimi nilijua tu. Sio kwa lisi zile uko unaenda. Maana sio kupaga huko. Yaani nilikuwa nakuona tu harakati zako unaenda huku unaenda huku ueleweki. Nikajua kabisa wewe una matatizo yani. Ila utaki kunishirikisha mimi ndio ndugu yako. Mimi nilikuwa nakuona tu, yani ueleweki ueleweki yani. Eh? Nisimulie.
Yaani nimejaribu kutenda wema lakini naona wema umenirudia mwenyewe. Juzi nyumbani alikuja binti usiku. Umeona? Alikuwa anadai kwamba kuna watu wanamkimbiza, wanahitaji kumuua. Sasa kipindi nachukua maelezo, yule bibi akazama ndani. Punde tu akaja jamaa akajaribu kuniuliza kuhusiana na yule binti. Mimi nikamwambia sijui, nikawapoteza tu, nikawatajia tu ile mtaala ajabu ajabu. Basi baadaye nikaingia zangu ndani na mkuta yule binti kakaa kitandani. Kamuuliza vipi, nini tatizo? Naambia oh, sijui nimechanganyikiwa sasa hivi, ngoja mpaka kesho asubuhi. Sasa kipindi ambacho tunalala nakuta mtu yupo kimya, nikamstua, zungusha huku na kule, mtu haamki. Nikajua labda akazimia kutokana na zile pilika pilika. Nimemsikilizia siku ya pili ndugu yangu kimya.
Du?
Masaa 12 yote mtu haamki. Amsha amsha na wewe. Jaribu usi hata kumlowesha lowesha tu maji lakini shughuli yake. Mwishowe nikachukua uamuzi sasa nimchukue niende nikamzike.
Kwa hiyo ilikata moto ilikufa ina maana.
Ndio acha tu ndugu yangu.
Sasa wewe siku zote hizo unakaa na swala kama hilo mwanangu, unashindwa kunishirikisha.
Sasa ndugu yangu haraka hivyo na tena ukijumlisha kuchanganyikiwa nafikiri mimi ningefanyaje?
Mimi ndugu yako, nishakwambia yani mimi ndo ndugu yako. Mjengo mzima mimi ndo naenda sana wewe. Ukipata tatizo nishirikishe. Mimi mbona kwangu nakushirikisha mdogo wangu? Sasa angalia swala kama hilo zito, yani mpaka unaenda kule kupagawa yani. Kama tatizo mengine unajitafutia ujue. Hapa mjini sio kila mtu anamsaidia tu, wengine ujue umetokea wapi na tatizo yao. Utakuja kwenda jela kifarafara tu. Ah, hilo swali liko serious kweli?
Kweli nimeenda nimemfikia mabondeni huko.
Babu.
Lakini sasa ubaya zaidi tangu nilivyomfikia ananitokea nikikaa hapa anakuja kile kabla sijamzika nilikuwa nimemtia katika kiroba, kile kiroba mara nakikuta kiko barazani, yani shida tu huko, yani huwezi amini.
Kama zingizongo, sije kama bangi hizo mzee.
Bangi wapi? Kama ingekuwa bangi baba, yani amefariki, nimemlaza kitandani siku nzima yupo. Ingekuwa bangi ndugu yangu sina mwisho wake. Bangi gani sio na mwisho?
Sasa wewe ushakusikia wapi mtu kafa, umemzika afu kamwona tena? Yaani maana kafufuka. Kweli? Iko kitu mimi ndo nasikia kwako yani. Sije kusikia sehemu yote wala kuona wala kushuhudia. Inawezekanaje mzee? Au ndoto hizo?
Ndoto namna gani? Hata hapo nilipotoka huko nimekutana naye tena face to face, yani nakata tu kona huyu hapa. Mpaka nikaamua kumtukana. Sasa nakuta
Sikiza, relax. Sawa. Tulie siku mbili hizi tusikilizie. Kama atakutokea tena mazingizongo, tutaangalia tunafanya nini.
sasa ndugu yangu mimi na relax vipi wakati hata raha ya maisha sina. Yaani hata kutembea kwenye sasa hivi naona jau ndugu yangu.
Kwa nini umemzika wapi?
Mabondeni kule.
Unaweza kunipeleka?
Sawa basi wewe chukua vifaa twenzetu.
Mbona ganda tena njiani hapo? Nini?
Ananiita.
Anakuita nani?
Yule mzee pale.
Mbona unashaanza kudata eh?
Pale yani.
Sasa mbona simuoni? Sasa unamuona yeye peke yako. Wewe dogo wewe, tena kufunga kamba ujue. Wewe uchizi wako. Ondoke bwana, ondoke.
Kijana,
Naam.
haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Kuna swali nahitaji nikuulize na unipe majibu yaliyo sahihi. Hivi una muda gani hujakwenda kijijini kwenu?
Takriban miaka 3.
Miaka 3. Je, hiyo mara ya mwisho ulipokwenda kijijini kwenu kuna vitu gani ambavyo ulipewa wewe ukavikataa? Unavikumbuka?
Mambo ya jadi ya mjomba.
Mjomba, mambo ya jadi haya. Mjomba bwana, vitu umeviona hivi hapa? Kigoda, simbi, mkuki.
Sawa sawa.
Bwana, vinakuhusu hivi.
Bila nusu kivipi tena?
Mizimu bwana. Mizimu.
Mizimu imefanyaje?
Wahenga na wahenga kule. Mababu zetu kule walikuwa wakirithishana vitu hivi. Vikafikia hatua tena ndio hivyo kubadilishana badilishana mpaka sasa hivi vimekulenga sasa na wewe, ingawa haijalishi kwamba ni mtoto mdogo, lakini bwana hivi bwana vinakuhusu hivi.
Mjomba bwana. Sasa mimi nakaje na mikuki hali ya kwamba ninapoishi hata wanyama hakuna. Mimi nikajua labda ni vya kwako mwenyewe umekuja kunionyesha ambavyo unajilinda navyo. Kama hivi tutakwenda zako kuinda, umebeba mkuki wako, kirudi umekalia kiti chako vizuri.
Utemi tena useme masuala ya kunanili ya kulinda.
Utemi kivipi?
Jadi hii kiti chako hiki tunakupa sisi. Mizimu yako wewe kuwa mfalme wetu sisi. Ogopa sana masuala ya mizimu. Sasa sikuukabidhi mimi, mizimu ndio iliyokusimika wewe kuukabidhi kuwa mfalme wetu.
Mjomba, unajua mimi bado unanichanganya. Usiniletee miaka yako ya 90 ukaja kuniambia leo hii. Sawa sawa. Mimi sielewi chochote kuhusiana na hayo makorokoro, sijui mikuki, sijui vigoda. Mimi nina maisha yangu na naishi katika maisha yangu. Siwezi nikaacha harakati zangu nikaja nikabeba makorokoro ambayo sielewi. Mizimu ni nini?
Lakini ukumbuke vitakusaidia hivi. Huko unapokwenda ndiko siko. Hiyo sio njia sahihi. Masuala ya ujana unapokwenda huko unaharibikiwa. Nakwambia kabisa, naomba nisikilize, unaharibikiwa. Unapokwenda huko unaharibikiwa. Ujana maji ya moto baba. Nakwambia kabisa. Sisi watu wazima kukaa kule mpaka kuja kukutunuku heshima na hazima, uchukue hiki kiti. Sio swala la kitoto bwana. Hebu nakuomba utuongoze sisi.
Mjomba, tangu lini mimi nikaweza kuwaongoza nyinyi watu wazima hali ya kwamba nyinyi ndio mlioanza kuliona jua? Mimi sikiliza nikwambie kitu. Hivi mimi sivichukui. Kwanza sina pa kuviweka. Leo hii wanakuja watu wetu nyumbani kwangu, wanakuja wanaona hivi vitu kila siku nikaonekane mchawi katika majumba ya watu. Yaani wanakuja tena madem ndani wanakuja wanaona makorokoro. Na wakati kule kuna masofa mazuri tu ya kukaa.
Ukumbuke vitakusaidia hivi.
Sasa hivi vina msaada gani katika maisha yangu?
Huko uendako vitakunyoshea njia. Unaposema mjini, sijui mjini huko huko unapokwenda huko, vitakusaidia huko huko.
Hebu nisikilize kitu kimoja mjomba. Mimi naishi kule mjini, umeona? Alafu ni mji wa watu. Huwezi leo hii ukaja ukanibebesha madude ambayo yataenda yakabadilisha sifa yangu. Unataka mtoto mdogo nianze kuishiwa masuala ya kichawi? Leo hii unakuja unanipa makorokoro ambayo sijui mjomba, mimi nikaishi nayo hayo.
Hapana, usiende hivyo unavyotaka wewe. Unaposema miji ya watu, hata wewe pia ni mizimu ya watu. Nakwambia kabisa. Mjomba, huko unapokwenda ndiko siko mjomba, huko mjomba. Mjomba, mimi nakukabidhi vitu hivi mjomba, vitakusaidia mbele ya safari huko mjomba.
Sasa kama mimi napotea, wewe kaa navyo hivyo. Ili mradi vikusaidie vizuri. Wewe huwezi ukanikabidhi makorokoro hayo nikaonekana mimi.
Mjomba, sivyo unavyo mjomba, unapotea njia mjomba wewe.
Wewe acha tu nipotee.
Mjomba, mjomba. Hii hamna kitu, hasara tu. Mjomba kweli mjomba, namna hii kweli mjomba, namna. Tutafika kweli mjomba namna hii.
Sasa nakushauri kitu. Nenda kijijini kwenu na ukachukue hivyo vitu ambavyo ulivyopewa. Sawa? Maisha yako yatakuwa mazuri sana. Kama unavyoona watu wanamiliki majumba makubwa ya kifahari, magari, na wewe itakuwa vile vile.
Kila watu watakushangaa. Sijui umeelewa vizuri. Utaishi kwa amani na hautaona mauzauza yoyote. Sijui umeelewa vizuri. Mambo yako yatakuwa safi kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi tekeleza hivyo. Ukishatekeleza hivyo, hakuna kitakachokusibu tena. Na utakuwa ni mtu ambao watu wakukushangaa kabisa.
Dayu. Dayu.
Vipi?
Shwari. Fungue utampa Medi.
Wewe unaenda wapi?
Nenda mkoa.
Unaenda mkoa saa hizi? Hivi gari gani utapata la mkoa sasa hivi?
Utajua huko huko.
Hebu wewe. Una tatizo kwani?